Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakulima wa zao la korosho katika wilaya za Ruangwa, Nachingwea na Liwale wanaounda chama kikuu cha Runali mkoani Lindi wamegoma kuuza zao hilo kwa bei ya juu ya shilingi 2657 na bei ya chini ya shilingi 2200 kwa madai kuwa hailipi kuendana na gharama za uzalishaji. Haya yametokea Oktoba 24 katika mnada wa tatu toka kufunguliwa kwa msimu mpya wa mwaka 2018-2019 ambapo wakulima wametofautiana katika maamuzi.
Mwaka huu korosho tumepata changamoto nyingi sana za hali ya hewa na changamoto tofauti. Kwa mfano mimi binafsi yangu nimepuliza mipulizo 10. Yaani mpaka mpulizo wa mwisho nimepuliza tarehe 10 mwezi huu wa 10. Kwa bei hiyo ingewezekana kabisa ingetosha, lakini tumetumia gharama nyingi. Hela haitorudi. Leo kama hata pesa yangu niliyoinvest katika kilimo hiki haileti tija, mwakani naweza nikakata tamaa. Kwa hiyo mimi nitakosa kama mwananchi, lakini pia na serikali yangu itakosa.
Kulingana na changamoto tulizozipata, hizi bei za 2557 kwa kweli hailipi. Hailipi kwa vigezo maalum. Watu tupo katika wakati wa kununua pembejeo. Pembejeo zinapanda madukani, lakini bado ukulima yupo chini. Jamani, tunapata wapi? Twende katika hali ya kawaida. Ukienda dukani vileo unanunua mfuko wa sulfa 50,000 kwenda 60. Tuje. Ukitoka kwenye sulfa bado kuna dawa zingine kama vile za maji unanunua 20,000 ambao unapuliza lita moja ya maji, dawa ya maji unapuliza mkorosho huu mitano, tumikorosho mitano. Sasa ukiangalia gharama za uendeshaji zinaenda juu sana, kiasi kwamba leo watu au serikali yenyewe imewapeleka watu katika mabenki kukopa pesa. Watu wapo mabenkini kukopa pesa. Sasa tuangalie hizi bei. Hizi bei kwa kweli hazilipi. Hazilipi kwa sababu kama hizi tulizosema. Hata nchi zinazoendelea haiwezi kuendelea nchi pasipo na kuendeleza mkulima au yule mwekezaji. Kwa sababu hivi leo, kama uzalishaji wa huyu mkulima unashuka, una maana hata nchi inaweza kupata mafanikio. Kwa sababu serikali ni jina tu, lakini mwekezaji wa kuipa hela serikalini ni hawa wenye vyanzo vya utafutaji wa pesa. Tuangalie, watu walianza vizuri sana kwa nyakati zilizopita. Watu walikuwa tunaenda vizuri, lakini leo tunarudi tulikotoka. Leo tunarudi tulikotoka kwa sababu leo utofauti wa 1000 aidha na 200 ni pesa nyingi sana. Tuangalie katika kwa hiyo tunaomba serikali ifikirie, isiweke ushauri wa eti mkulima huyu hawezi kulaliwa korosho zake, kwa sababu serikali yenyewe imempa mzigo mzito sana mkulima. Serikali yenyewe imempa mzigo mzito zaidi mkulima. Wafanyabiashara wote, wakulima wote wamechukua mikopo, na hii mikopo inabidi irejesheke na kilimo hiki cha korosho. Je, tunafanyeje jamani?
Aidha, katika kufanya maamuzi ya kuuza au kutouza, baadhi ya wakulima waliridhia bei iliyotolewa na wanunuzi, lakini kutokana na uchache wao hawakufanikiwa.
Bei ya shilingi 2650 tuuze, isipokuwa tunamuomba mnunuzi yule aliyofika bei ile anunue na korosho zingine zilizobakia zote.
Mwaka jana ufuta tulikuja kuambiwa utauzwa baadaye kwa bei kubwa, lakini baadaye watu waliuza bei ya chini. Mbaazi vile vile tumezilima tukauza mpaka 150. Mimi ninaomba tuuze kwa 2657.
Akizungumza mwenyekiti wa Runali Hassani Mpako amewaeleza wakulima kwamba serikali kupitia wataalamu wake wamefanya maboresho makubwa katika tasnia hiyo ili mambo yaende sawa, ikiwa ni pamoja na minada kufanyika kwa uwazi.
Bei elekezi ni bei ya 1550. Lakini hiyo bei ya 1550 ina faida ya 20% kwa mujibu wa wataalamu na kwa mujibu wa soko lilivyo duniani. Lakini kuna gharama za masoko, kuna ushuru wa vyama vya msingi na halmashauri, lakini kuna kusafirisha korosho, kuna makato yale ya maendeleo ya elimu, Ukiweka inatengeneza bei mjengeko ambao unaweza ukafika kwa Runali yetu kati ya bei ya shilingi 1750 au 1800. Maana yake nini? Nazungumza, inatoa elimu hiyo, lakini haitatengua maamuzi haya. Tusikilizane tu, alafu tutawanyike nyumbani tukatafakari.
Katika mnada wa tatu, jumla ya kampuni 5 zimejitokeza kuomba kununua zao hilo.